Malizia alafu tuondoke.
Ndio nasema ya, sasa
Ehe.
Nitakushtoki
Sasa swali langu moja mimi.
Jie tu.
Kushtokiwa. Mambo ni mengi. Ehe.
Sawa, muda mchache.
Mkongo alikuwa hajamaliza kumbe.
bwana.
Mwamba, angalia umesema utaanguka na nimekwambia ukianguka nini kitatokea.
Mesomaliza.
Umeona bana? Niharakisha. Kwa hiyo
Ndio.
ukiangalia amezungumzia watu wawili ambao mmoja yuko madarakani na mwingine hayuko madarakani,
Mhm. Mstaafu.
Sasa maestro, hiyo kesi imefika polisi, nenda mahakamani tusiichambue.
mstaafu. Si hatuwezi kuchambua.
Lam ote hapa. ABYSSAI, kwa muundo wa faida ya Simba kuwa imara, unadhani inamhitaji
Naam boss.
Zile hesabu ni za kampuni, sio hesabu za Simba. Timu iko kwenye maeneo mawili, si ndio? Timu ilivyo si ni kampuni, si ndio?
Ndio.
Kuna upande wa club, alafu kuna upande wa mwekezaji.
Haya mabadiliko yamekamilika.
Eh?
Ya hivyo mabadiliko.
Tiza wana hoja. Lakini nilisema mfano wa pili wa mvutano ni viongozi wa Simba walikuwepo kwenye bodi kwa pande zote mbili, wanachama na mwekezaji, dhidi ya viongozi wa Simba wa zamani ambao waliwahi kuwa kwenye bodi pande zote mbili, wanachama na wawekezaji.
Wana hoja.
Wanavutana kwa kukosoana kwa namna isiyo nzuri. Namba mbili, hawa ndio wanasababisha makundi.
Taja kwa sababu katika vitu ambavyo tumekubaliana ni mimi kutowataja. Kwa hiyo ni baadhi ya kiongozi ni mmoja ambaye wa Simba yuko madarakani na mwingine alishawahi kuwa kiongozi wa Simba. Kwa sasa yuko madarakani, ndio watu walionishtaki.
Maanake hao wawili wameshirikiana kukushtaki.
Ya, ndivyo.
Na moja ya mazungumzo ambayo umezungumza nao sasa, kwa sababu huko maanake hapa sasa huko nje kwa dhamana,
Hapana, sikuwekwa ndani, nilienda tu kwa mahojiano, nikakwenda kuulizwa, kwa sababu mimi nimeenda kuongea tu na mkuu wa kituo ndo aliyeniita na kunihoji kwa yale ambayo wanasema, kwa sababu pia kuna baadhi ya ushahidi walipeleka, wanasema kwamba mimi nimeandika kupitia kwenye mitandao yangu ya kijamii, lakini pia nimeongea, nimesema kuhusu hao viongozi, nimewatukana, kitu ambacho I think kwa siwezi kutukana, sijafanya, lakini nimefanya uchochezi, kitu ambacho pia kwa upande wangu sijafanya. Ni kwamba timu yetu haifanye vizuri, tukilalamika kuna watu hawapendi kusemwa kama kwa hiyo hicho ndo kikubwa.
maanake kesi inaendelea au imekwisha?
Kesi inaendelea, nafikiri kesho Jumanne wataniita tena baada ya Pokea maelezo yangu na kuona kwa upande wangu itakuwa upande wangu nimeshasema na wao walishasema kwa upande wao, then nafikiri atacompile yale maelezo yangu na kuwaita viongozi walioenda hapo, then tujue nini kinaendelea, kama ni kwenda mahakamani au nini kitafuata baada ya hapo.
Vituo vya polisi viko vingi, mbona ilikuwa Chang'ombe?
Sifahamu kwa nini Chang'ombe, sifahamu sababu ya Chang'ombe, kwa hiyo siwezi kusema kuhusu hiyo.
Lakini inasemekana kwamba moja kati ya watu wa ulinzi wa klabu ya Simba ambao ni wakubwa jeshi la polisi hapo anatokea Chang'ombe. Ndio huyo mkuu wa kituo ambaye alifanya mazungumzo na wewe?
Ya, ndio yeye.
Maanake huyo ni mtu wa ulinzi wa klabu ya Simba.
Yes, ni chief security ya Simba, timu ikiwa inaenda nje.
Na unamfahamu kwa jina?
Namfahamu, lakini sipendi kutaja watu, yaani sipendi kuingia in details kwa sababu pia kuna masharti ambayo kwa kweli sipendi kuingia sana. Nafikiri tuliache ile jambo libaki polisi, then tuone nini kitafuata.
Unahisi vina mahusiano yeye kuwa mkuu wa ulinzi wa klabu ya Simba na wewe kuitwa pale Chang'ombe?
Niliuliza ile swali lakini niliambiwa kwa sababu uwanja mkubwa ambao ni wa Tanzania upo maeneo yale, ndio maana.
Haya, huyo ni mwanachama wa Simba Agi Simba akizungumza kufuatia kile ambacho kimejitokeza kwa upande wake na kushtakiwa kwa makosa mbalimbali. Maelezo ameyatoa, lakini anaona shida iko wapi hasa kwa Simba hususan kwa upande wa viongozi.
Kuna tatizo kwenye uongozi. Nafikiri kwa upande wa wanachama na mashabiki tayari tunatimiza wajibu wetu. Tatizo bado liko huko, kuna migogoro ambayo ipo huko. Nafikiri ni jambo la wao kukaa sawa na kulirekebisha. Hilo ndio tatizo kubwa la Simba, tatizo lipo upande wa viongozi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinafanya wanachama na mashabiki wanalalamika. Unajua, mpira ni mchezo wa wazi, watu wanashabikia timu nyingi hadi timu za Ulaya. Tunaona kuna timu zinafanya vibaya miaka na miaka, lakini huwezi kukuta maybe watu wanalalamikia uongozi kwa kiasi, lakini kwa upande wetu unakuta uongozi kwa kiasi kikubwa kuna vitu havifanyiki sawa.
Lakini Agi, ukisikiliza pia upande wa baadhi ya viongozi wanasema nyinyi wanachama mnatumika hususan kuelekea katika uchaguzi, yani inaonekana kama mna makundi, kwa hiyo mnatumia nafasi hiyo kuwachafua viongozi wengine, na hiyo ndo ambayo wao wakati mwingine inawashangaza.
Sio kweli. Mimi nataka timu wa hata wewe naweza nikakuuliza swali hivi, shabiki na mwanachama zaidi kwenye klabu anataka nini? Nzuri, anataka ushindi, anataka makombe. Hebu wao wa makombe watupe ushindi, timu yetu ifanye vizuri. Kama utaona kuna hizo sintofahamu zinatokea, timu zinafanya vibaya, na nafikiri kuna kauli kutoka juzi kwamba timu inafanya vibaya, lakini kuna baadhi ya watu wanacheka, afu ni watu wa Simba. Kwa hiyo unajiuliza maswali, hao wanaocheka ni kina nani na kwa nini wanacheka timu inapofanya vibaya? Maanake kwamba kuna tatizo kubwa. So sisi mashabiki na wanachama hatusababishi migogoro. Timu ifanye vizuri, ipate ushindi, afu tuone mtu anayesababisha migogoro kama ni mwanachama au shabiki. Hata sisi wenyewe tutakuwa against, tunaweza tukapambana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini mtu aanzishe migogoro wakati timu yetu inafanya vizuri? Na sisi tunachotaka ni ushindi. Na wakati wa uchaguzi bado hujafika, wakati wa kampeni bado hujafika. Kwa nini sasa hivi tuanze kuzungumzia kampeni, tuanze kuzungumzia mambo ya uchaguzi?
Inawezekana tukisema kwamba aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa club, hapo namzungumzia Try Again, lakini sasa hivi ambaye yuko madarakani zungumzia Magori, ni kama kuna sintofahamu kati yao, ni kama hawaelewani pia, na kumweka katika wakati mgumu Mangungu ambaye haelewi aende upande gani.
Hapo acha nigumu rafiki yangu, siwezi kuongelea sana kuhusu hilo na siwezi kuongelea kuhusu hao watu kwa kiasi kikubwa, ila kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ninaweza nikamsemea, lakini upande wa Magori niseme tu jambo moja. Sasa hivi ni wakati wake, yupo madarakani. Nafikiri wengine wangemwacha afanye kazi yake, kwa sababu hata wao walipokuwa kwenye nafasi walifanya kazi zao, na nafikiri kipindi hicho hatakuwa na matatizo wala migogoro. Kwa nini migogoro itokee sasa hivi wakati wao wako nje ya Simba? Kwa hiyo nafikiri kila mtu afanye kazi yake kwa wakati wake, sababu uongozi unapita, hakuna mtu anadumu. Ndio maana hicho kiti kimekaliwa na watu kadhaa. Amekaa Mo akamwachia huyo mwingine, akaja akakaa, akarudi yeye tena ameweka hapo Magori. Kwa hiyo tumwachie Magori afanye kazi yake. Sasa hivi ni wakati wake, tuone Walete utulivu kwenye, waache kuleta matatizo ili timu iwe na utulivu. Timu inakosa utulivu kwa sababu ya watu ambao wanaleta matatizo, na hasa kama ulimsikia Magori na nukuu maneno yake kwamba walioko nje ya uongozi ambao walishawahi kuwa viongozi ndio wanaoleta hayo matatizo. Kwa hiyo wangeacha walioko madarakani wafanye kazi yao, alafu then tuone matokeo. Watu tuwahukumu kulingana na kazi zao. Sasa wakileta matatizo na migogoro, mwisho wa siku ndio hayo ambayo yanatokea sasa.
Haya, Agi Simba amemaliza namna hiyo, mwanachama huyo wa klabu ya Simba, kiungo mkongwe na nyota. Na wewe ni miongoni mwa wastaafu eh?
Tunacheka. Si ndio?
Sasa wewe Simba inafanya vibaya afu unacheka.
Mnyama akipigwa.
Si ndio tunachekea wapi unasema?
Unacheka nini? Chooni au maliwato?
Yaani sisi tunaonekana na mimi si nipo wa zamani,
Wewe si mwana Simba?
Mstaafu pia.
mstaafu. Kwa hiyo sisi ndio tunatajwa kwamba tunacheka.
Na mambo yenu nyuma ya pazia nyewe wastaafu nyewe.
Nyuma
Yaani mnyama akifungwa nyewe
akifungwa
Mnafurahia
mnaenda kuchinja.
tunaenda kuchinja chooni. Wapi?
Lakini sio nyie wote.
Sio?
Sio nyie wote wastaafu.
baadhi yenu.
Sasa ukishasema wastaafu, amesema baadhi, okay, anyway, baadhi.
Kuna watu wamelengwa wale ambao wameonekana waziwazi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Lakini sio wewe maestro. Au wewe unaamini upo?
Nakupa mfano mmoja mdogo. Kitu cha kwanza kwamba ndio nakupa mfano mmoja mdogo yani.
Ongelea kwenye mic.
Kwanza nitasikilizisha hii sauti, hizi sauti. Hii ilikuwa ni baada ya mechi ya Aston Villa dhidi ya nani? Dhidi ya Arsenal.
Maestro.
Twende taratibu.
Tulia basi.
Relax mdogo wangu.
Mbona haraka unatuma mmepata picha?
Au ni wakina nani hao?
Au ni mashabiki wa Arsenal?
Aha, walikuwa wanasema
Hawa baada ya kupoteza mechi dhidi ya Aston Villa, si matatizo ya timu kufungwa?
Ndio.
Hivyo unaona kwanza mishipa ilivyotoka. Sio kitoto. Sio?
Wanaongea kwa jazba.
Yaani ni jazba na maneno makali. Kila siku tunakuwa top of the table, alafu baada ya mwisho wa siku tuna dominate mpira kwa asilimia 60, tunakuwa tunafungwa. Yaani mwisho wa siku hatuoni chochote. Tumefanya Premier League kama nini? Ni cherish, eh? Unajaribu kuona hizo ni hisia. Sio? Hizo ni nini? Ni hisia. Katika hizi hisia umesikia kuna matusi?
Unaulizwa wetu umesikia? Mimi mwenzako nimesoma shule ya
Yaani no,
Hapana.
msingi Mwembe Songo.
kuna hisia zote umesikia? Hakuna. Umesikia matusi?
Hakuna matusi.
Hakuna. Vipi ukienda kushtakiwa kwamba umetoa kashfa na umetoa
Kauli za matusi.
kauli za matusi? That's a question.
Kauli za kichochezi
Kauli za kichochezi, kauli mbaya. Hawa umewasikia wanalalamika juu ya timu yao jinsi ilivyo, na pengine ujumbe huo kulalamika utamfikia Mikel Arteta na nini na board of directors na nini, unafikia kwa sababu wanazungumza, siko ipo.
timu yao.
Sisi kila siku tunakaa top of the table hivyo maneno chungu mzima. Lakini ndio maana nikasema kuna eneo ambalo unaweza kumsikia mtu anatukana. Sasa humo kunazungumzwa umeshtakiwa kwa nini, kauli za kichochezi na kauli za nini, za matusi, sio kutukana watu. Hakuna mtu anafahamu huyu katukana nini, sio? Hakuna mtu
Au uchochezi, amezungumza kitu gani cha kichochezi?
hao uchochezi. Ukiangalia kwamba kashtakiwa na viongozi wa zamani, amechanganya na
Asema kuna ambao wako madarakani, kuna ambao wamestaafu.
Na kisasa.
walioko na ambao mmoja yuko.
Madarakani. Mmoja yuko madarakani na mmoja sio ndio huyo Hassan.
Nikuulize swali. Kama sisi tujue.
Hujui?